Kujaa asubuhi ya leo, tamani kupokea, tamani maongezeko. Hata kama una Roho Mtakatifu, tamani ongezeke. Unapoelekea Pasaka ya kukumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, uwe na ushindi mpya, ile nguvu iongezeke, usikie hamasa ya kumtaka Bwana. Biblia inasema wako watu walipewa talanta, mwingine alipewa talanta moja lakini akaizalisha, mwingine alifikia. Kuna wakati Yesu atakuuliza, kile nilichokupa kiko wapi? Yale niliyokuagiza yako wapi? Mbona hujayafanya? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuwa kielelezo, kuwa kielelezo, kuwa kielelezo kwa kuwa umeokoka. Roho Mtakatifu ni wa thamani sana, wapendwa wangu. Kanisa la Mungu, Roho Mtakatifu ni wa thamani sana. Wako watu wanatamani kwenda kwa waganga hadi wapigiwe ramli ndio wajue nini kinawasumbua. Lakini sisi tulio na Roho Mtakatifu anatufunulia wazi wazi, anatuonyesha watoto wake wazi wazi, alafu tunazijua siri zake pasipo kutumia gharama, bali gharama yako ni utakatifu na namna ya kumtafuta Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Maisha yako ya msadifu Yesu unayemsema moyoni mwako. Ukiamua kana kwamba umeingia kwenye vitu ambavyo unaona vimpi Mungu tukufu, kubali tu kuachana navyo, hata kama watu watakuona mbaya. Jamii ya ndugu zako wanaweza kukutenga, wanaweza kukuona huna thamani, lakini kwa sababu umeamua kumtafuta Mungu wa kweli, kubali kwenye maisha yako. Sio unanielewa? Sio unanielewa? Nguvu ya Roho Mtakatifu inakusaidia. Kwa hiyo nikwambie, nikakutana na mtu akawa anasema toka miaka ya 80 tumezaliwa, tumekuwa tukiambiwa Yesu anakuja, Yesu anakuja, lakini Yesu hajaja. Kwa hiyo haina haja ya kuendelea kumtumikia Mungu. Nikamwambia wewe unachokifanya ni kitu ambacho hukijui. Hata dakika hii Mungu anaweza akaamua lolote kwako na likawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana tunapokuwa na Roho Mtakatifu ndani anatusaidia sana. Usije ukaambiwa eti kwa sababu naambiwa siku za mwisho naanza kusema tangu nimezaliwa mpaka leo wanasemaga tu Yesu anakuja, sijawahi kumuona. Wewe unajidanganya. Tamani maisha yako kila dakika, kila wakati umtafute Bwana. Zaburi ya 42 inasema ya kwamba nafsi yangu ya kutamani, e Bwana, kama ayala yatamanivyo maji ya mto. Tamani na wewe mchana wa leo utamani kujaa Roho Mtakatifu, umtamani Bwana kwenye maisha yako, umtamani Bwana aongezeke, utamani UAMSHO ndani yako. Ngoja nikwambie kwamba haijalishi kwenye familia yenu mpo wangapi, kama unasikia mzigo ndani yako, kubali kujitoa wewe peke yako, kubali kusimama mwenyewe, usije ukaangalia ndugu yako anasema nini, hata kama watakucheka, hata kama wataona namna gani, lakini nataka nikwambie, ukiwa na Roho Mtakatifu, ile nguvu ya kutia nguvu, ile uwezo na kuwezesha. Haleluya! Tamani, tamani kujaa. Wako watu leo hawalali. Ngoja nikwambie, wako watu leo wanalala chini, wako watu leo wana magari na majumba, lakini bado hawana amani na mali zao. Ni kwa sababu maisha walioamua kuishi sio maisha halali. Lakini ukimtaka Roho Mtakatifu atakupa nguvu na maelekezo na namna ya kuishi na namna ya kupata fedha halali, na wala si kutaka mali za uongo, na wala si kutaka mali za muda. Ninataka nikwambie, Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kufanya kazi ya Mungu. Hatuhitaji kupata nguvu kutoka kuzimu, hatuhitaji kupata nguvu za mapepo, bali nguvu za Bwana ndizo ambazo tunazihitaji ili tuwaombee watu nao wapone, ili tuwaombee watu nao wawe huru. Tamani kujaa, ninataka nikwambie, tamani kujaa Roho Mtakatifu ndiyo thawabu yetu, ndiyo injili yetu. Yeye atakuwezesha katika kumtafuta Bwana. Watoto wako wameshindikana, hilo unapomtaka Roho Mtakatifu anakupa maarifa namna ya kuwalea, namna ya kuwasaidia. Masomo.
Yako yameshindikana, Roho Mtakatifu, Biblia inasema naye ndiye mwalimu atakufundisha. Wako wengine tulikuwa tunafanya vibaya darasani, ila Roho Mtakatifu ndiye ambaye anatusaidia tunafanya vizuri. Ninataka nikwambie, haijalishi umechekwa kwamba unaishi maisha mabaya, mtake Roho Mtakatifu akutofautishe, akupe nguvu, ufanye biashara na kazi zako kwa uweza wa nguvu za Bwana. Ngoja nikwambie, inaweza nikawa nasema Roho Mtakatifu kwa habari ya biashara, uko unasema inawezekanaje? Roho Mtakatifu.